Kwa jina naitwa Eli Kilongamaka,
Kaa tu hapo mwenyekiti. Ndio.
ni mkazi wa mtaa wa Mapanda, Kilongamaka.
Heri. Ehe.
Kero yangu mimi kubwa, nimekuja hapa kumuongelea Bwana David alikwenda kumlaghai bibi ng'ombe kwa makubaliano ya malipo ya shilingi 700,000, lakini toka amechukua hiyo ng'ombe hajawahi kumlipa pesa.
Ng'ombe ngapi?
Ni mmoja.
Lini? Alimchukua lini?
Ifikapo mwezi wa 5 utakuwa mwaka wa pili toka nimeanza kumfuatilia.
Akaenda kumpeleka wapi huyo ng'ombe? Kumfanyia nini?
Alikwenda kumchinja, ndio
Kwenda kuuza nyama. Kwa hiyo aliahidiana shilingi ngapi?
waliahidiana pesa taslimu 700,000 au atamlipa ng'ombe jike mwenye thamani ya 400,000 na shilingi 300,000.
Huyo bwana yuko hapa?
Sijajua kama amefika.
Anaishi wapi huyo bwana? Anaitwa bwana nani?
David Mwisa.
David Mwisa.
Ndio.
Ni mfanyabiashara wa nyama hapa hapa Nduli.
Ndio. Anafanyia Kihesa.
Sasa hujawahi kwenda kulalamika hata kwa mtendaji
Nimekuja kulalamika hapa, anaitwa Afiki.
jeuri?
Ndio.
Polisi mlishawahi kwenda? Kuna namba yake ya simu?
David Mwisa, ndio.
Hebu mpe katibu wangu hapa ampigie. Katibu, mpigie simu huyo mtu hapo. Mnamjua huyo jamani? Ndio kawaida yake hiyo? Eh? Haya mama, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Tobadina Kesaga.
Teobadina, karibu mama.
Kesaga. Mimi nina eneo kule Mapanda na sio peke yangu, tuko 9 katika familia. Nilienda nikakuta wamekatakata vibarabara. Vile vibarabara nilipeleleza nikaona wamesema hivi walinunua watu wa mkwao. Katika watu wa mkoa nimefuatilia, wamesema hivi wao waliuziwa na ni Mapanda.
Wapi hilo eneo Mapanda? Ehe.
Katika kufuatilia wamesema hivi wao walinunua kwa David Mwisa.
Ardhi kiasi gani?
Kuna karibu ya eka 30
Za kwako?
za familia.
Za familia. Yaani mmiliki ni nani?
Ni mmiliki yupo kakaangu yupo na Morogoro.
Ndio msimamizi wa mirathi. Sasa zimeuzwa.
Zimeuzwa na watu wa mkoa, wamenunua watu wa mkoa.
Aliyeuza nani?
David Mwisa.
Yeye kwa nini ameuza eneo sio lake?
Nashangaa na mimi nilivyoenda kule nikaona mbiko tu zimepandwa mle. Ndio nikaambiwa na wale kuwa sisi tulinunua kwa yule.
Ulisha kwenda kushtaki wapi hilo swala?
Nilikuja hapa wakasema sisi tunajichanganya kueleza maelezo. Alikuwa sijui katibu gani, lakini katibu wa mara ya kwanza alikuwa ni Samson Chapuga mtendaji, na amesema yeye yuko tayari kama ataitwa aje atoe.
Mtendaji yuko hapa?
Alihama.
Aliyekuwepo saizi analijua?
Sijajua kama anaelewa.
Mtendaji, mwenyekiti wako wa mtaa anajua?
Yule anajua.
Yupo hapa?
Sijui kama amekuja.
Mtaa gani? Mapanda.
Mapanda.
Yuko hapa mwenyekiti wa Mapanda? Mwenyekiti wa Mapanda. Mtendaji wa kata? Hii issue unaijua?
Mimi ndo naisikia kwa mara ya kwanza hapa kwa mama.
Ndio naisikia mara ya kwanza.
Ndio.
Mama, mara ya mwisho umeipeleka hii kwenye ofisi za kata lini?
Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa masao kidogo, sijui ilikuwa mwezi Hamna, mwaka jana hapa hapa.
Au miaka iliyopita?
Mimi niombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo anaitwa saizi na katibu, tusaidiwe kwa sababu mimi nina mwezi mmoja hapa, lakini inaonekana ni tatizo. Huyu aliyelalamika ng'ombe, kuna mwingine naye anadai ng'ombe karibu.
Yuko wapi?
Kuna mwingine naye anadai
Wenye malalamiko na David Mwisa wako wapi? Dhulumiwa na David Mwisa aje hapa. Mama, sogea pembeni nimsikilize mwingine naye amedhulumiwa nini. David,
Naam.
habari za huko?
Salama salama.
Mimi mkuu wa mkoa wa Iringa.
Sawa sawa.
Uko wapi?
Niko Pawaga.
Uko Pawaga. Mbona simu yako inasoma hapa inaniambia huko mjini hapa?
Ndio mimi narudi, natoka Pawaga baadaye.
Wewe niambie ukweli, uko wapi? Simu yangu inasoma ulipo hapa, hauko Pawaga. Uko wapi?
Mimi siwezi kukudanganya.
Unarudi saa ngapi?
Kwa sababu ya njia tu, yani kama tutawahi muda wote tunaweza tukaingia.
Wewe njoo hapa kwenye mkutano, niko Nduli na mkutano Nduli, na kuhitaji hapa kabla sijaondoka.
Sawa kabisa.
Kuna wananchi wengi wana malalamiko dhidi yako.
Sawa kabisa.
Sasa ulipo hapo, changanya akili zako na hesabu zako, njoo kwenye mkutano kabla sijaondoka hapa. Nataka uje leo hapa.
Haina shida.
Mwingine ambaye ana malalamiko dhidi ya David.
Mimi na malalamiko, nimedhulumiwa ng'ombe nne na bwana David Mwisa. Akiziona tu ng'ombe akauliza hizi na za nani, akizipenda tu basi anakutafuta. Mimi sikuwa na mpango wa kuuza hizo ng'ombe zangu, lakini yeye alinifuata akasema, bwana, zile ng'ombe zako nimeziona ni nzuri, anataja na wastani wa kilo
Ndio? Ameziona wapi?
shambani manake, naomba unipe hizi ng'ombe, mimi zile nitakuja nizibadilishe. Nikamwambia bwana, kama ni hivyo umeshahangaika sana kunifuata. Na akasema hizi ng'ombe mwisho watakuibia. Na kiukweli yeye ndio tajiri ng'ombe na ni mtaalamu wa hizo shughuli. Kwa hiyo nikaona hizi ng'ombe naweza kaja kazifagia kweli. Na akichukua ng'ombe yako ni vigumu sana kuipata. Na yeye anajiita ni NKURUNZINZA, hata kwenye gari zake ameandika NKURUNZINZA. Mbabe kweli kweli, sio masiara. Mimi nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kuchukua zile ng'ombe zangu, kama huyu kweli anaweza kazichukua, ukila ukifuatilia anaambia unanijua ama hunijui. Kwa hiyo ukawa kama ni nini, ni ugomvi. Nikaenda polisi, peleka malalamiko yangu pale, akakataa kata kata kwa mimi sijawahi kufanya biashara na huyu mtu na wala simjui. Baadaye mimi wakaniuliza pale polisi, una shahidi, una mashahidi? Nikamwambia ndio ninao. Wakaletwa muda ule ule. Mashahidi wakasema kweli yule alikuja akapakia ng'ombe nne, kwa sababu alikuwa ananitishia yeye. Mara ya mwisho alinitishia kwamba wataniokota kwenye mtaro, na yeye ana bunduki, na yeye ni vitisho. Akiamua ng'ombe zako atachukua, akiamua kama ni ardhi ameitaka atachukua tu. Kwa hiyo yani, kwa kweli tunaomba kwa kweli mkuu wa mkoa utusaidie, kwa sababu yeye sio serikali.
David Mwisa aliuziwa eneo na marehemu babu heka 20 na hilo shamba lina heka 60.
Ndio.
Aliuziwa heka 20, katudhulumu heka 40. Kila tukimfuatilia ndio hivyo vitisho nini, mtanifanya nini nyinyi maskini, vitisho kibao.
Haya, mwingine
Mimi amenidhulumu nusu heka yangu ya shamba bila sababu. Nilipomwona David Mwisa akasema yeye mwenyekiti wa mtaa ndio anayelijua hilo. Nikasema asante, akasema hata koti lako hilo naomba niwe napigia deki mimi. Ni haya.
nani anasema hivyo sasa?
Yeye David Mwisa
Kwamba koti uliovaa wewe.
analipenda apigie deki.
Ukamwambiaje sasa?
Nikasema asante baba, lakini naomba nusu heka yangu.
Ehe.
Ni hilo.
Wewe ndio mtendaji.
Mimi ndo mtendaji wa mtaa Mabati.
Ehe, hebu niambie, unaona mwananchi wako anatuhumiwa kufanya mambo mengi mengi ya hovyo. Wewe una taarifa?
Kuna baadhi nina taarifa nazo kama hiyo ya wizi wa ng'ombe aliyosema aliyedhulumu ng'ombe hii ya huyu Henry.
Ndio.
Nilivyomuita kweli hakupatikana. Ila alikuja kutoa uzuri, alisema nina kesi nyingine hapa Katani, kwa hiyo naomba nibadilishiwe hii siku. Tukamwambia basi kesho ufike. Tulipomtumia taarifa akawa hatokei, kumpigia simu anakata. Basi nikaipeleka kwa mtendaji kata, ndo akamwandikia barua.
Haya. Sasa nyie wote hebu njooni hapa kwa jeshi la polisi. Sogeni ili mtusaidie maelezo yenu. Mpaka watendaji njooni tu. Msaidie na yeyote yule aliyedhulumiwa na David aje hapa. Hatuwezi kukubali kuwe na mwananchi ambaye anatumia ubabe kudhulumu watu na anajitangaza kwamba yeye sijui ni nkulu nani. Sasa ngoja jeshi la polisi liwachukue maelezo ya kila ishu ya kila mmoja pale kwa ufupi. Mmedhulumiwa, mnaogopa kusema hadharani, njoo. Ndio kazi yetu sisi kama serikali kuhakikisha tunatenda haki, kuhakikisha tunajua kila mwananchi ambaye amedhulumiwa na tunamsaidia kupata haki yake. Kwa hiyo David huyu nitaagiza jeshi la polisi wahakikishe anafikishwa kwangu na anatoa ufafanuzi wake juu ya hizi tuhuma. Watu takribani Simoni Paulo analalamika, Shani Mbogo, Paskali, Teobadina, Heri Kilongamaka, mpaka mtendaji wa kata na yeye anaona mtu huyu anataka kuingiza ofisi yetu ya kata kwenye matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha huyu mtu ni wa aina gani.
Lakini mimi niwahakikishie, kila ambaye haki yake imechukuliwa itapatikana. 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 Na yeye kama ni mbabe, kuna wababe zaidi yake katika kusimamia haki. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, haki itapatikana. Kwa hiyo katibu, jeshi la polisi wahakikishe huyu mtu nataka nimuone, kiwezekana kama sio leo usiku basi kesho asubuhi aniambie, na kila mmoja atapata haki yake. Asipopata haki yake, na yeye tunajua jinsi ya kushughulika naye.